Kuna shekhe mmoja namtaja kwa wema, anaitwa Shekhe Alhadi Musa Salum, unamjua?
Anna Anna Shaban
Anakshabandi, mwamba ule.
Kabisa kabisa.
Mtume Muhammad kasema hivi, mtu akikufanyia wema mtaje kwa wema, sawa.
Kabisa kabisa.
Shekhe Alhadi wakati wa ushekhe wake alikuwa shehe wa mkoa naye yule, Mungu ampe kheri na mashekhe wote Allah awape kheri. Wakati yeye shekhe wa mkoa na mkuu wa mkoa alikuwa Makonda, Paul Makonda, unafahamu wale mabwana walikuwa mabesti sana wale. Alikuwa anafanya hivi, sio anatoa pesa aa. Kila kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani alikuwa anaita mashehe wote wa mkoa wake, yaani wilaya ya Ubungo anavuta shekhe wa wilaya, shekhe wa wilaya yetu huko anaitwa Shekhe Maulid Salum Kidebe, sawa, Mrangi yule bwana Allah Alhaji.
Alhaji
Haya shekhe, we Shekhe Maulidi njoo na baraza lako la mashehe.
Wakina Hija hao.
Sisi tena wagonga ulimbo huku, walimu wa madrasa wetu wenye magumu. Haya jamani, mnaitwa na shekhe, tulikuwa tunajua leo neema hiyo. Maana yule bwana ukiona simu yake tujue kidogo tunaenda kuvuka. Sasa tulikuwa tunaitwa mjini huko, sijui ukumbi gani, si mimi sijui ule ukumbi bwana, sio mtu wa mjini mimi. Ule ukumbi mzuri umepambwa mule, mkamera kuna miaisi mule, mashehe tele mule. Yanatoka mawaidha mule, Mungu anasema hivi. Alafu yule Shekhe Alhadi alikuwa anatoa, jamani, dini nataka hivi, baraza lifanye hivi, tuna hili, kuna kile, nyinyi mashehe wa kata fanyeni hiki. Umeona vizuri? Anasimama Paul Makonda pale mbele ya ule ukumbi, kuna li projector video, unalijua lile kubwa lile, mnaonesha jamani, Tanzania yetu tumefikia hapa, madaraja tunaonesha na yale mambo yanayofanya serikali, wamejenga madaraja, sijui reli, waziri wa pesa kafa, tunaoneshwa pale kwa ushahidi. Haya jamani, haya sasa fanyeni dua, tunafanya dua. Alafu yule shekhe wa mkoa anasema haya, shekhe wa wilaya Temeke njoo, toka na tupsi lako, tokeni nje. Anatoa kundi moja moja. Mkifika kule kuna bahasha, mnapewa bahasha kwanza, alafu kuna mfuko.
Do.
Huo mfuko una maharage kilo 10, unga kilo 10, mchele kilo 10, sukari kilo 5, ngano, nini sijui kunde, badia, ghasia, nini, mambo zaidi ya 30.
Subhanallah. Faida ya alifu hiyo.
Mtu mmoja yuna fuko hilo. Haya, kwa hiyo mtu mmoja anakuwa na fuko la ngano, maharage, kunde, mchele, sukari, nini, alafu unapewa na kawari la mifedha.
Sheikh Jani anasema faida ya alifu.
Faida ya alifu hiyo. Sawa sawa. Sasa haya sasa toka shekhe wa Ubungo ndo tunatoka na sisi sasa, wala miogo ya kukaanga. Haya shekhe Hija, nawe mfuko wako huo una maharage. Kwa hiyo ule mifuko tofauti tofauti, sukari unapewa na bahasha. Hata ikiwa 30. Sasa angalia faida yake. Munapewa kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, maana yake ile Idi na kukuta we mchele unao.
Uko vizuri. Yaani Idi inakukuta wewe.
Ile 30 nauli. Sasa sisi huku tunakusanyika watu watano watano, tunachukua bajaji moja, tunafika. Yule bwana Allah ampe kheri. Mimi katika watu ambao nilikuwa nikifanya dua yule bwana huwaga namtaja kwa neno lile. Wapo wengi ambao walikuwa wanatustiri kwa njia nyingine, lakini yule bwana alikuwa anafanya jambo kubwa sana. Tanzania ukitaka uweze, hata hii nchi ya Tanzania ukitaka watu wasilalamike, vitu viwili tu, njaa. Yaani ukidhibiti njaa, mambo mengine yote yanakwenda.
Ukidhibiti njaa tu.
Basi walimu wa madrasa akila asubuhi miogo ya kukaanga, ila jioni lile ndo linawapa shida.
Do.
Ushafahamu vizuri. Juzi sasa nilisema, umeona huyo mtu sijui alikuwa anapata wapi, lakini maana yake nini? Maana yake alikuwa na yule mkuu wa mkoa na yule shekhe wa Alhadi walikuwa wanakutana, jamani, mimi nina hili hili hili, labda wanachukua wanapiga simu sijui kwa mabosi sijui nani, ndo anapewa ile ngano na nini.
Kitu kimoja.
Umeona baraka ilikuwa umeona vizuri sana.
Baraka ilikuwepo.
Kwa hiyo Idi na kuisha mchele unao, unga, so alhamdulillah unaswali Idi chakula kipo.
Mashehe wako vizuri kabisa.
Naona mwezi nzima mtu anakuwa ayumbi. Sasa lile manake matajiri wa Tanzania wana uwezo wa kufanya hivyo. Bakhresa sijui Mo Gharibu. Niseme jambo kidogo. Juzi nilisikia katika klipu fulani, mimi nafuatilia hizi klipu. Nilimsikia mchambuzi mmoja wa mpira anasema, simtaji, kuna tajiri mmoja kaweka bilioni 10 kununua watu. Mimi liliniuma lile. Yaani kusajili watu wa mpira bilioni 10.
Alikuwa anamaanisha nini? Okay, sawa.
Sasa mimi nikajiuliza, mbona milioni 200 tu mashehe wa wilaya ya Ubungo wote wanakula? Sawa?
200.
Milioni 200 tu.
Ndio.
Unaweza kuwalipa laki mbili mbili wakapata chumba kimoja kimo. Mbona hii inawezekana?
Na wanasema kwa tathmini Tanzania matajiri, ukitaja top 5 ya matajiri ni Waislamu.
Mimi ndo nashangaa. Manake ni unajua manake nini? Ile ni roho mbaya. Na hata kama matajiri wanatoa au wanaowapa nao havifiki. Mimi hapo sasa sielewi. Sawa. Mo peke yake ana uwezo wa kulisha Temeke yote ile mpaka Kigamboni. Sio kutoa pesa. Haya jamani, leo tarehe 20 zinakwenda kontena mbili za ngano nini. Mashehe wanaitwa wanafanya. Sio pesa. Ile ni chakula tu, ile ikramu. Mbona walimu wa madrasa elimu inastawi vizuri? Haya wewe GSM, tizama watu wa Ubungo. Haya mko walimu wangapi? Tuko zao, wana madaktari, wana hala pazuri. Sijapaelewa, mimi sio mtu wa mpira sana. Lakini mimi natetea dini. Hakuna watu wanaoishi maisha mabaya kama walimu wa madrasa. Nini kifanyike? Watoke matajiri, wakusanyike, wawagawane. Mimi nitakuwa mkoa wa wilaya ya Ubungo. Madrasa zangu hizi hapa hizi 70. Kila madrasa kuna walimu wangapi? Watatu. Nitaweka laki sita, nitaweka laki mbili mbili, laki sita. Kwa hiyo sita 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 ni wastani kama milioni 60 tu. Ukiweka na unga, mchele na nini. Na Mungu kaahidi katika Qur'ani, mtu yoyote anayefanya kazi yangu mimi huafilisiki. Nimalizie.
Ndio.
Allah ameahidi matajiri wote wanakwenda motoni.
Matajiri wote wanakwenda motoni.
Wote. Ila wale wanaobagua fungu kumpa Allah.
Ndio.
Haya, nani anabagua? Kama ndo sasa hivi usajili wanashindana mchezaji anatoka sijui Ulaya bilioni 6, sijui matakataka gani, sijui manini. Haya, kuna kwenda peponi hapo. Anajua Mungu anaoyafanya, lakini wewe unaonaje?
Lakini Sheikh Hija, la mwisho la kumalizia, tuweke nukta hapo. Wewe ulishawahi kudhalilika au kudhalilishwa kwa ajili ya Uislamu wako? Yaani kuna sehemu umekwenda aidha kwenye hadhara, kwenye msiba, kwa sababu tunajua unatoa sana mawaidha misibani huko mpaka ukapata jina lako la Shehe wa Masimango sehemu mbalimbali. Ushawahi kudhalilika kwa maana hapa leo mbona nimedhalilika hivi kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya dini yako?
Shehe, mimi nishadhalilika sana. Nikutajie mawili.
Kwa faida wanaotazama, ulidhalilikaje?
Mimi siku moja miaka naeleza yaliyotokea.
Sawa sawa.
Ni mimi nishadhalilika zaidi ya mara 5, nitaje moja tu. Siku moja mimi nilitoka, nilikwenda kufanya kazi ya dini Morogoro. Niko na wenzangu wawili, tuko watatu. Tulipofika pakawa pa kulala hakuna. Tukaambia wale wenzangu, kaambia sikilizeni, kwa kuwa tumekuja huku mwenye dini yake anaona Allah, tulaleni msikitini. Huo msikiti una mbu, fanaudhu billahi min dhalika.
Subhanallah.
Sawa? Tukalala hapo, chakukila kipo. Kuna mwenzetu wakati tuko Morogoro mjini, tulikuwa tunakwenda Kilosa, tuko Morogoro mjini, alinunua mkate mkubwa, unajua ule, ndo akauweka kwenye akiba, akasema kwenye begi, akasema huu akiba jamaa, kama Mungu alimuonesha. Basi ndo tulishinda na huo huo, tukalala nao zile mbili hizo, tukashinda. Hakuna mtu anayesema salamu aleikum.
Lakini Waislamu walikuwepo. Na Morogoro kuna Waislamu.
She, nakwambia hivi, mimi Morogoro naijua.
Na ndo kuna michele. Ndio. Ndio.
Tushadhalilika sana. Haya, mimi nishakamatwa na maaskari nikakaa ndani siku 16 Mbeya.
Waislamu taarifa hawakuwa nayo.
Wanajua, wakaja kunitoa
Ndio siku 16
ndani pale Mafiati napataja kabisa.
Mbeya.
Jakaya yuko madarakani, namtaja kwa wema.
Makosa lipi?
Si tulikuwa tunafanya kazi ya Mungu?
Ile mihadhara.
Tunafanya kazi ya Mungu, Mwenyezi Mungu anasema hivi, namna kadha kadha, lilikuja fenda zima zima, utafikiri anafuata majambazi. Kumbe anafuata mashehe.
Do.
Ushafahamu vizuri? Ukiacha hivyo, siku moja tumekwenda kwenye hadhara za Mtume. Shughuli nyingi zinaisha saa 6. Sipataji hiyo sehemu. Saa 6 imekwisha, mimi mfukoni nina 600 kijijini huko.
Do.
Narudi vipi?
Shehi.
Basi sinakwambia sasa.
Mfukoni una 600.
Usiku nililala pale shughulini, wallahi alikuja mwana mama, shehe, mbona wenzio?
Ndio.
Nikamwambia mimi nimekwama, sina nauli.
Uliongea kabisa uwazi kabisa, maana wengine huwa wanaogopa ogopa.
Sina nauli mimi. Mama akamwita mama mwenzio, wakakutana, wakachanga, wakanipa shilingi 3,500, nikafika nyumbani.
Do. Kwa ajili ya mapenzi ya
Sawa. Kwa ajili ya mapenzi ya Mtume. Na ndo yani dini ilivyo, ukiwa kiongozi, na si dini ya Uislamu, hata ukiwa mchungaji, pasa, askofu, shekhe, khalifa, lazima ipo siku utadhalilika. Sawa? Kwani Mtume si alitaka kudhalilishwa na makafiri?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi ya dini, kudhalilika kuko pale pale. Lakini cha msingi tusitoke katika mstawa wa dini, tuishike dini, kwa sababu dini ndio mfumo wa maisha kutoka kwa Mungu.
Niwaambie matajiri kama mimi sijui wanisikiaje, hata simu hazipigwi.
Ah, shekhe.
Haya, nakwambia.
Maana kuna mmoja niliona kwenye comment alicomment kuwa huyu shekhe tunamuona sana mitandaoni lakini tunapanda naye sana daladala njia ya Mbezi.
Nakwambia Kaka, sio daladala.
Bado unapanda daladala shekhe?
Saizi leo si umekuja Jumamosi?
Ndio.
Si nimekwambia hapa saizi nina haraka, hapa saizi naondoka Temeke, kuna hadhara. Natakiwa niende kwa Sheikh Ali Kitengo. Zingiziwa.
Hiyo Chanika na
Chanika hiyo. Na hapa mfukoni nina shilingi 5,000, natakiwa niondoke. Nikitoka hapo nirudi Magomeni na ninapanda daladala kaka.
Ni leo hiyo, ni leo.
Leo hii.